A lot of kuomba Mungu, na siwezi kuzistate changamoto kwa fasta fasta, lakini ni nyingi.
Mwana Has_Billion, ulishawahi kumpenda mtu halafu kwa bahati mbaya yule mtu akakudisappoint? Ulishawahi kuingia kwenye ulimwengu wa mahusiano na mtu halafu baadaye yule mtu akaja kumuoa mwanamke mwingine tofauti na vile ambavyo wewe ulikuwa unatarajia, ama yule mtu akaja akaolewa na mwanaume mwingine ambaye wewe ulikuwa hautarajia kwamba atakuja kuolewa na mwingine kwa sababu ulikuwa umeshampa tayari moyo wako na mategemeo yako makubwa? Of course, kama ni kweli MEENA ALLY atakuwa ni miongoni mwa warembo ambao wameumizwa na MillardAyo. Of course, moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo unabudi kuyatambua ni kwamba MillardAyo inasemekana amefunga tayari ndoa, pingu za maisha, na kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram hajadokeza chochote, lakini kutokana na baadhi ya picha ambazo zimeshavuma kwenye mitandao ya kijamii chache sana, kwa sababu inasemekana kwenye hii ndoa ambayo inasemekana ameifunga alikuwa na wapiga picha maalum pekee ambao inasemekana pia walikuwa na wapiga picha kutokea Ayo TV, na hao ndio walioweza kuruhusiwa kurekodi na kupiga picha kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini kwa wengine hakuna ambaye alifanikiwa kuweza kuona hilo. MEENA ALLY kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, mara baada ya hili kuweza kutokea the same day, yani siku ile ile, aliweza kuposti picha yake akiwa na Millard, na baadaye akawa ameandika ujumbe ambao inasemekana ni ujumbe wa maumivu ndani yake. Alisema, "Friends we keep", yani sisi tunawaweka marafiki. Lakini baadaye aliweza kupata ya time ya kuweza pia kuandika ujumbe maalum ambao huu pia umekuwa ni kama sehemu ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza na kutafasiriwa vibaya na baadhi ya watu ambao nao pia walikuwa wanasema Meena ameumia, Meena ameumizwa na hili. Kwa upande wake MEENA ALLY hutumia akaunti yake ya Instagram aliweka picha ambayo unajua pia mnaitazama ama mmeiona kupitia hii video, na baadaye akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: dunia huwa ina tabia ya kuruhusu wale ambao wapo serious na kile wanachokitaka ndio wafanikiwe. Dunia huwa ina tabia kuruhusu watu ambao wapo serious na kile wanachokitaka ndio wafanikiwe. Nimesoma komenti za wadau, kuna watu zaidi ya 1300 walijitokeza na kuachia maombi yao, maoni yao, wengine mizaha yao, na miongoni mwa watu ambao walijitokeza na kuachia pia mizaha yao ni huyu anaitwa Dula. Alisema, hakika aliye serious na kupata kile ambacho alitakiwa akifanikishe ni yule aliyeolewa na brother Millard. Lakini pia komenti zipo nyingi hapa, zingine zikiwa zina kejeri, zingine zinampa pole, zingine zinampongeza, zingine zinaungana na yeye and all those things. So kuna mambo mengi sana ambayo amejitokeza hapa. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo nimepata ya time hapa ni ujumbe ambao pia Millard alikuja akaulike. Ujumbe huu ulikuwa umeandikwa na MEENA ALLY kama sehemu ya caption, akasema, "Only thing I pray is that my feet don't fail me now." Ya kwamba kitu pekee ambacho ninakiomba sasa hivi ni mimi kutoshindwa, yaani hatua zangu, miguu yangu isinifanye niferi. Ni moja kati ya jumbe ambazo nilipata time ya kuweza kukutana nazo, na of course mara baada ya kuweza kukutana nazo pia hapa zikawa zimejitokeza kwenye akaunti hii mama zaidi ya mtandao wa Instagram. MEENA ALLY hakuweza kuendelea pale, aliweza kuja pia hapa akaposti picha nyingine pia, na baadaye mara baada ya kuweza kuposti hapa kulikuwa kuna picha kadhaa, lakini of course kupitia hii video najua utakuwa umepata picha moja tu ambayo kwa upande wa MEENA ALLY aliweza kuja akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: mtaji wa maskini ni uaminifu. Mtaji wa maskini ni uaminifu. Unaweza kuona vile ambavyo kwa upande wake yeye mwenyewe ameweza kuandika. Baadaye aliposti video ambayo ilikuwa ina background ya mahusiano fulani hivi kwa wadau na wachambuzi wa mambo, lakini MEENA ALLY akaisindikiza na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: nilikuwa nina enjoy zangu Mara ghafla nikakumbuka nina deni na anayenidai ni kichaa. Ehe. Comment ya kwanza Vida anasema ghafla nilikuwa nina enjoy zangu nikakumbuka mwenzangu ameoa. Noma hatari. Nimepata pia komenti nyingine ambayo inamuonesha akiwa yuko mbugani. By the way, amesafiri na kuelekea sehemu ya kujipumzisha, kujiriwadha kidogo. Of course, nikapata pia komenti ya mtu ambaye amekuja hapa mara baada Meena aliandika utalii wa nyumbani, na akaja hapa mtu akaja akasema naona hayo mawazo mama hayataki kukuacha kabisa. Nimepata time pia kuweza kusoma baadhi ya vitu pia ambavyo vimejitokeza na kuweza pia kuandikwa na Meena. Aliandika, msimu wa sikukuu ndio muda wa kuwaonesha watu wako wa karibu jinsi gani wanamaanisha kwako. Ehe. Mambo yamekuwa ni mengi sana, lakini nimepata time pia kuweza kusoma kitu kingine ambacho alikiandika. Alisema hivi: unastahili kila kitu kizuri kwenye maisha yako 100%. Kwa jinsi ulivyopambania kombe mwaka huu, unastahili kabisa likizo za sikukuu. Hivyo akawa ameandika pia ujumbe huo, so unaweza ukaona ukarefresh kwa kile ambacho amekiongea na kile ambacho pia kinaendelea kwenye maisha yako. Nimepata ya time pia ya kuweza kuona kile ambacho amekiandika kingine. Anasema ukitaka familia yako ing'ae, basi hakikisha unaigusa kwa mikono yako yote. So unaweza ukaona kwamba mambo ni hatari. Kuna kingine ambacho amekiandika Meena akasema, siri za kumfanya mpenzi wako asikuache, asifurukute, zingatia haya. Komenti ni kisanga, yaani komenti za wadau ambao wamejitokeza hapa ni kisanga. Moja kati ya kitu kingine ambacho kimejitokeza, amesema mwisho wa siku tunachokihitaji ni amani ya moyo yetu, ipambanie mpenzi. So unaweza kuona kwamba hivi vitu vyote vinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo watu wanao define ya kwamba MEENA ALLY huenda ameingia kwenye hali ambayo sio nzuri ya mahusiano, probably vinaweza vikawa vina maana kwenye hili ambalo linaendelea. Kazi yangu mimi of course ni kuwa nahakikisha mwana Has_Billion ninamweka karibia na kila kitu ambacho kinakuwa kimejitokeza. Of course ilikuwa pia ni kumweka karibu na hiki ambacho MEENA ALLY ameweza kukiongea kwenye akaunti yake Mamba Zaidi ya mtandao wa Instagram mara baada ya hili jambo la tetesi la yeye kuweza kuachika ama kujikuta hayuko tena karibu na Millard kuweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kwa upande wako mwana Has_Billion, tuambie kwa njia ya comment. Unahisi kulikuwa kuna mahusiano ya kimapenzi kati ya MEENA ALLY pamoja na MillardAyo, ama ilikuwa ni moja kati ya vitu tu ambavyo vilikuwa ni vya kirafiki baina yao? Kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogeza karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has_Billion. Ni kama vile hujatupa sababu pia kumkubali mwanao Millard.
Millard namkubali kwa sababu bwana, ukiachana na utangazaji wake mkali sana, sidhani hata wewe sasa hivi nikikwambia nitajia sifa mbaya kwake utakuwa nayo. He knows how to humble himself in front of people, na hicho ndo kitu ambacho najifunza sana kutoka kwake. Anajua kukaa na watu kwa kubow down, and I like that about him. He's a humble boy. Ana winning kubwa sana, lakini ukizungumza naye you feel like ni mwanao tu. So I like that. I like humbling myself and I like learning that from him. Na ukiachana na hiyo talent yake of course ni kubwa, kitu ambacho amekitengeneza kutokana na platform ambayo alikuwa nayo ni kikubwa. So ni inspiration.
Usisahau kusubscribe, kulike.